Baba, oh, 1 hour. Mr. Speaker, oh, naambia wazee, sijaenda jina ya mtu. Kama ulitumia uzee yako vibaya, usiwahi wekelea Raila Amolo Odinga tena. Na hii ni ukweli yenye ipo. Ukiangalia wazee wote wenye wako Nairobi wanachukia Raila Amolo Odinga, si ati kitu ingine. Juu walikuwa kwa serikali wakatumia pesa yao vibaya. Saa hii wanakuja kulia Raila Amolo Odinga. Kumbafu nyinyi. Mr. Speaker, naingia kwa mada number 1. Upinzani iko vacant. Sisi Raila Amolo Odinga hakutengeneza opposition. Saa hii hayuko. Ukiona unaweza kuwa kwa opposition, toka mapema. Chukua. Hatuko. Raila ameingia kwa serikali. Iko vacant. Wale wanajifanya dume, nyinyi ni dume. Sawa, Raila amewacha. Simuchukue. Bado mnamfuata tu. Na mnataka mtaki Raila Odinga. Saa hii imefika wakati baada si Raila hii miaka zote inakuwa opposition inakuwa nani? Si ni Raila. Na Raila ametoka kwa opposition akaingia kwa serikali, kwa serikali. Ndio sasa watu pia watoke wasema Raila umetoka, umetuachia. Mahali Raila yako wanamfuata hapo na bado wanasema Raila ni mbaya. Baba sikilia hapo, watakuja tu mahali huko. Sisi kama Wajaluo tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali, hatujui. Sisi bora tuko tu. Ruto anafanya afanyi, hatujui. Lakini tutajua. Hii nataka niwaambie baba yetu Raila Amolo Odinga. Kuna place nyingine tumetegwa nayo. Unakumbuka kuna mama alisemaga pale Kisumu ati vitu zangu zimeenda na maji. Tunangoja serikali saidia. Ati raundi tumeona Kisumu ati vitu zangu zimeenda na maji mbio mpaka Kisumu. Juu saa hii tuko kwa serikali, tunataka kila kitu kuwe sawa. Kama hii itafanyika, mwenye tutalilia ni nani? Raila Amolo Odinga. Wewe mnyonge mwenye uko hapa, mwenye unaniangalia hapa, vitu zinapangwa na wewe hujui. Ikifika 27 utaambia amuka asubuhi, pigia nani kura. Wewe na ujinga yako na wewe na ujinga yako kwa line tudum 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 tudum. Ulisema tulipigia nani? Hata hujui mwenye unafaa umpigie, unauliza. Unafinyiwa 200 kwa mkono. Yeah. Pigia nani? Pigia nani? Wewe na ujinga yako hata hujui. Unasema nipigie nani? Juu ya 200. Juu ya 200 peke yake. William Samoei Ruto kuenda nyumbani 2027 ni rahisi na tena ni ngumu. Mr. Speaker, tukiwacha ukabila na ujinga mingi, asubuhi na mapema William Samoei Ruto nyumbani, na tukisema tukila tene, tukiangalia baadaye tumekuwa kwa opposition, tumekuwa kwa nje sana na tumeingia na tutoki, upende usipende, hata ubebe sira zako zote, Ruto atarudia. Juu Raila sasa hakuna Raila, hakuna kitu Raila anataka. Asimame asisimame. Hakuna Raila hata asimame 2027 na lose. Tutaingia kwa serikali bado. Tutakuwa number 2 na tufanye nini? Tufanye handshake. Tutakuwa. So wewe nani mjinga? Ni wewe. Na mimi najua hiyo ni akili yangu. Raila akisimama president 2027 na Ruto pia kwa ballot. Hizo kura mbili ni ya mtu moja. Ukipigia William Samoei Ruto ni kama upigia nani? Raila Amolo Odinga. Juu Raila anajua baadaye nipate nisipate ni kwa serikali. Nani anaumia? Mwenye ako chini.
Kuna watu waliongezwa kwa serikali tena. Niambie Aslam gani jina yake lilipatikana pale? Iko wapi? Ndio raia sisi pia tunasema Baba Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Sisi pia vijana tunataka uungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto itasaidia kijana na nini? Itasaidia mnyonge na nini? Raila kuungana na William Samoei Ruto, gharama irudi chini, hiyo ni sawa. Lakini Raila akiungana na William Samoei Ruto, maisha ni ile ile tu, hakuna kitu imetusaidia nayo, hakuna. So Raila akiungana na William Samoei Ruto, school fees irudi chini, ni sawa, tunasema ni sawa. Lakini Raila akiungana na William Samoei Ruto, school fees ipande, hiyo sasa ni kama rafiki. Raila na Ruto ni marafiki, ni marafiki. Hiyo ni yao, itusaidie. Nakumbuka Sifuna wakiwa Matangu Ukambani. Sifuna alisema ati vitu alisign ni watu wasipotee. Unasikia watu wasifanye nini? Wasipotee. Mimi kama Mos najiuliza, watu kupotea Kenya na uchumi ya Kenya inaingilia aje? Na bado mnakuja kutuambia hapa ati Oparanya akuwe deputy president ya William Samoei Ruto. Hiyo pia ni ndoto, iwezekani. Na wenye wako na shida sana sana ni watu wa Mount Kenya. Nyinyi ndio mko na shida zaidi kutuliko. Juu saa hii hata mtu wa Mount Kenya achukue mtu kutoka Luo Nyanza akuwe running mate wake, atapata kura huyu running mate wake peke yake, hakuna Jaluo atapiga kura. Which means kuna kitu tumeweka kwa akili yetu. Baadaye Raila Amolo Odinga aliuza sera zake.